Halo, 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 halo. Ebana, mtazamaji wetu wa Selphix Media, mambo ni vipi? Karibu tena kwenye Inside Selphix na mimi Joakim Moshi nikiwa na Leila Bakari ambaye binti fulani ukimwangalia hivi ni wa moto.
Yeah.
Leila, mambo vipi?
Naam. Poa.
Kama kaa, umependeza sana.
Kama dawa.
Take five.
Asante. Okay.
Ebana Leila, kuna issue ambayo inaendelea ama kuna kitu ambacho ni kama kimekuja ni kufunika vitu vyote ambavyo vya nyuma vilishatokea.
Mm.
Na hili ni lile swala la dada yetu Zuhura Othman Zuchu baada ya kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba anaonekana ni mjamzito.
Mm. Ndio.
Yaani ni kama imekuja kubadilisha hali ya hewa mjini. Sijui unanielewa.
Kabisa. Yeah.
Na sijui wewe kwa mara ya kwanza ulivyoona ile picha ulikuwa eneo gani na kitu gani cha kwanza ulikifikiria?
Yani kitu cha kwanza, mimi nilivyoona ile picha
Yeah.
nilifurahi.
Wapo wanaosema wanaoamini kwamba ni AI. Wewe hujaamini, cha kwanza hujaamini.
Hapana, kwa sababu dalili zote zilikuwa zinaonyesha kwamba ni mjamzito kabla. Hadi anaenda imbe class ile, master class ile.
Okay. Yeah. Master class, yeah.
Ya, yani unamuona tu, yani kuna viashiria vinakuonyesha.
Alinenepa, watu wakawa wanajua mbona Zuchu kanenepa nini na nini. Ila yeye mwenyewe mara kwanza alikuwa anakataa.
Yeah.
Okay.
Unajua bwana, kwa nini alikuwa anaficha?
Yeah.
Anaogopa hasad. Vijicho vya watu, si unajua?
Ni kama ile Madamu Wema, tumekuja kuona tu.
Kwa hiyo,
Yeah.
kabisa. Kwa hiyo mimi kwangu,
Sure. Naam.
nilifurahi kwa sababu pia ni msanii ambaye nampenda.
Okay.
Of course.
Sure. Na unafanana naye?
Hapo kwenye kufanana hapo
Unafanana naye. Yeye kuzidi vitu vidogo tu ana mwili. Amini Leila.
jamani. Kwa hiyo mimi ni msanii ambaye nampenda kwa hapa Tanzania na anafanya vizuri.
Okay.
Na isitoshe ni mtu ambaye anajistiri, yani unajua stara, kuto kuvaa mavazi ya nje haimaanishi kwamba huyo mtu ajistiri pia.
Sahi. Yeah. Sure.
Ile ni kazi yake, ndio maana imemfanya atoe hijabu na nini hivyo.
Abadilike. Yeah.
Lakini anajistiri kwa maana ana utu wake. Zuchu yule ana upendo sana.
Sahi.
Ni ana upendo, na kitu kingine kikubwa ambacho nakipenda kutoka kwake. Ni msanii ambaye sio kila taarifa utaikuta mtandaoni. Yaani anaruhusu kitu gani kitoke mtandaoni.
Sure. Sure.
Yeah. Kwa tumeona wasanii wengi wanapostigi matumbo yao na nini, lakini yeye tangu amejistiri, na hata picha aloachia pia hajaonyesha tumbo lake wazi wazi kama ambavyo imezoeleka.
Yeah, na location ile. Yeah. Naam. Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anajithamini, anajua utu wake.
Okay, kwa hiyo unaweza kusema Wazanzibari wanakuwa kwenye makuzi yao yale yale. Licha ya ustaa, licha ya fedha, lakini amebaki kwenye mstari wake ule ule. Yeye kwamba ni mwanamke ni lazima ajistiri.
Yeah.
Kitu kingine ambacho watu wanawaza sana na wanafikiria, sijui ni wewe unafikiria ama ni mimi nafikiria kwamba tushazoea star kama huyu lazima tutaona huyu kaposti, huyu kaposti, huyu kaposti, lakini kwa mama mkwe hamna kitu.
Yeah.
Hii kwako imekaaje ama umefikiriaje hili swala?
Binafsi kwangu, nimefikiria kitu kimoja.
Yeah.
Kama nilivyosema hapo awali, hapo kuna pande hizo mbili.
Sure. Mbili.
Kwa maana Zuchu ni mtu ambaye si kila kitu anaruhusu kiende mtandaoni.
Sure.
Ushaona?
Yeah.
Kile ambacho anaona hiki inaweza kikaenda mtandaoni hakina shida, kinaenda.
Okay.
Sasa kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni watu ambao washazoea kuposti kuishiana birthday na nini.
Sure.
Kwa hiyo kwa mama yake mkwe kuto kumposti kwa namna nyingine watu wanaona, kwa nini wana ugomvi?
Sure.
Ushaona?
Yeah.
Lakini pia kuposti, jamani, ni mtu anaamua simu yake, bando lake.
Sure.
Nyie mnajuaje kama siku zote hizi yuko naye ndo anamhudumia kwa kila kitu?
Yeah.
Kwa sababu unajua kuna maisha nje ya mtandao.
Sahi, Leila.
Na mtu akishakuwa mtu wako wa karibu, manake nyumbani atakuwepo wakati wote, atamsaidia, atafanyaje.
Sahi.
Kwa hiyo kuna maisha nje ya mtandao.
Sahi.
Yeah.
Kwa jinsi tunavyofahamu, Diamond Simba ana watoto wengine tofauti na huyu ambaye tunamtarajia.
Ndio.
Lakini huyu inaonekana kama kuna shauku kubwa, yani wadau wengi wanatamani kumuona mtoto wa Zuchu pamoja na Diamond. Hii ni kwa sababu ni wanandoa.
Okay. Unajua cha kwanza watu wana shauku, Zuchu hajawahi kuwa na mtoto, yani, of course amewahi kuitwa shangazi, mdogo, hivyo.
Yeah. Yoyote yule. Yeah, sahi.
Lakini mtoto ambaye anatokana na yeye kwenye uzao wake yeye, yani kabisa huyu ndo mtoto wa Zuhura Othman Soud.
Sure.
Huyu ni mtoto wake wa kwanza.
Okay.
Kwa mama yake umeona reaction yake, amefurahi sana, ameonyesha furaha yake hadharani.
Sure, yeah. Sure.
Umeona?
Yeah.
Lakini Zuchu mwenyewe pia amefurahi. Na kitu kikubwa sana ambacho watu wanasubiria,
Naam.
Zuchu amekuwa amelea watoto wa mzazi mwenzie.
Yeah.
Ushaona eh?
Sahi, sahi Leila.
Na Diamond katika wanawake wote ambao wamewahi kuwa nao kwenye mahusiano, karibia wote ambao wamepita, hakuna aliyebahatika ndoa.
Yeah. Sahi, sahi.
Yaani iwe ya public au iwe ya private ambao wenyewe wameamua iwe kimya kimya.
Sure.
Hakuna. Sasa Zuchu sawa amefunga ndoa kimya kimya, lakini si ndo amefunga ndoa?
Ndio imeenda hiyo.
Lakini ndo mimi nampongeza sana Zuchu pia.
Au sio?
Amejikaza. Amejikaza sana. Unajua mpaka kuja kutaka kupata mtoto ndani ya ndoa, wanawake ama mabinti wengi sana inakuwa ni ngumu kwa sababu ya vitu tofauti tofauti.
Sahi. Yeah. Wa sasa hivi. Sahi, sahi Leila, sahi.
Unajua kuna vitu ambavyo utamaduni ambao unakuja kwenye nchi yetu tunachukulia poa, unaona dhana ya boyfriend, girlfriend nini, mtu anazaa, mimi nataka tu mtoto, siku mbili tatu wameachana.
Sure. Sure. Yeah.
Lakini yeye amedate, amekuwa na mahusiano, akataka ndoa, Mwenyezi Mungu akamjalia ndoa, kisha akazaa.
Yeah. Sahi, sahi Leila. Sure.
Na watu walikuwa wanaongea kila siku, Zuchu unazaa lini?
Yeah, sahi.
Asema Mwenyezi Mungu akijalia inshallah.
Yeah. Sure.
Na mimi nampongeza kwenye hilo kwa kweli.
Basi,
Kwa wale ambao wanamfuatilia, amekuwa role model wao mzuri.
naam. Basi kwa pamoja tuseme inshallah.
Inshallah.
Bana, tukiachana na taarifa ya Zuhura Othman Zuchu, Leila Bakari, kesho ni tarehe 1.
Yeah. Naam.
Sijui kuna nini, maana naona watu wanabeba beba zawadi.
Ndio.
Kuna tukio gani?
Okay, tarehe 1 mwezi wa 8
Yeah.
huwa inaazimishwa
Huwa inaazimishwa. Okay.
kama siku ya Girlfriend Day.
Girlfriend Day. Okay, wapenzi, si ndio?
Yeah. Yeah, yani Girlfriend Day sasa hapo na kwenye kupeana zawadi au kuwishi mtu haimaanishi huyo mdada ambaye unataka kumuishi mushi.
Okay. Yeah.
Sio lazima awe una mahusiano naye.
Mahusiano gani?
Yaani ya kimapenzi namaanisha.
Okay, maana kama ni rafiki yangu naruhusiwa kumpa gift. Okay.
Ya, unampa zawadi unamuishi. Lakini pia kuna ma BFF. Ma wanapeana, hivyo wanapeana zawadi.
Hapo sasa, hapo mimi sijui, hapo kwenye ma BFF sitaki kuchangia neno lolote, lakini kwa okay.
Yeah, wanapeana zawadi. Kwa hiyo na kwa mfano kama kwenye issue ya zawadi, unajua watu wanajiulizaga sana, hivi mimi zawadi napata wapi?
Yeah. Sure.
Sijui nampa zawadi gani? Unajua kuna watu sasa hivi kila kitu kimerahisishwa. Kuna maduka ya zawadi jamani.
Sure. Yeah, come on save gift shop.
Ehe. Una maduka ya zawadi, maduka ambayo yanakuandalia. Wewe unatoa tu, mimi jamani, mtu natamani apate hiki na hiki na hiki. Wanakuplania pale, unapewa package yako. Kwa mfano kama hapa Dodoma.
Yeah, hapo kwa Dodoma.
Yaani kuna mtu asiyejua kama Save Gift Shop.
Da, huyo atakuwa aishi Dodoma mjini.
Jamani, zawadi aina zote za kitaasisi, za mtu binafsi, yani mwanamke kwa mwanaume, mwanaume kwa mwanamke, watoto, yani zawadi zimejaa pale.
Sijui unanielewa. Sahihi. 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 Kuna mtu anaweza kajiuliza hii gift shop Come on and Save inapatikana wapi kwa Dodoma? Maana Dodoma sasa hivi ni jiji, Leila. Unaweza kumchanganya mtu.
Kama Save Gift Shop and Printing hii iko Uhindini Street na barabara 8.
Okay.
Na kitu asichojua hawa bwana ni wadhamini wetu.
Yeah.
Wanatuhakikishia yani
Yeah, hao ndo wanafanya sisi tunaonekana vizuri, tunang'aa, tunatamba hivyo yani.
tunaonekana vizuri hapa.
Yeah.
Ehe. Wao wanatia kibunda pale, Selphix inaendelea kushine.
Kwa hiyo umemchukulia nini rafiki yako, zawadi gani ambayo umemchukulia kuhusu swala la kesho?
Ushasema zawadi. Zawadi haitangazwi.
Au sio?
Yeye anaifungua pale ndio anaona okay, fulani kaniletea hiki.
Okay.
Yeah. Ngoja kwanza, unajua mwisho.
Naam.
Hiyo siku ya tarehe 1 mwezi wa 8 kuna kitu watu hawakifahamu.
Hebu waelekeze Leila Bakari. Yeah.
Umeona katika watu kuandaa zawadi na nini na nini, lakini kuna watu wanaitwa wenyewe wameunda umoja wao, Tanzania Women Teachers Gala.
Yeah. Yeah, of course. Okay.
Yeah.
Yeah. Ni umoja wa walimu wanawake.
Yani wanawake wana gala yao wenyewe wanaifanyia kwenye ukumbi wa Safari Safari.
Kwa
Hiyo hiyo tarehe 1.
jamani, walimu wa kiume na sisi tuunde grupu letu. Yeah.
Yeah, kwa hiyo yani hili jambo bwana wao wameliazimisha kwa kipekee yake.
Okay. Okay.
Umeona eh?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo watakusanyika pale walimu wa kike, watapari.
Wapi kodi, wapi wanakusanyika?
Wanakusanyika ukumbini Safari Safari Pride Castle.
Ambao unapatikana wapi huko?
Nkuhungu. Hapa hapa jijini Dodoma.
Bana, mmetisha sana Sefil Safa, mmetisha sana.
Yeah.
Chukueni maua yenu kwa sababu sasa hivi kumbi zipo nyingi.
Kabisa.
Yaani paka wameamua kuchagua Sefil Safa, basi kuna kitu special. Kwa hiyo kwa pamoja tuseme inshallah.
Inshallah. Moshi unaonekana kuna mke umepata wa Kiislamu. Maana hiyo inshallah.
Yaani Zuchu kanivutia sana na mimi nitafute mwanamke wa Kizanzibari kwa sababu ana maadili sana. Napenda sana watoto wanaojistiri.
Okay.
Yeah.
Lakini ukiachana na hiyo Leila Bakari, kuna hii issue ambayo inaendelea kwa dada yetu ama msanii wetu kutoka South African Tyla.
Na
Ile tour yake ambayo alitangaza ya duniani kuzunguka duniani, A-pop, inaonekana kama imeingia dosari kwenye mji wa yaani kwenye nchi ya Nigeria ambapo alitakiwa aende akafanye tamasha lake mwezi wa 12.
A-pop. Yeah. Kabisa.
Ya, hii kama imekanseliwa na shida ama tatizo inasemekana wanahusisha na yale machafuko ambayo yalitokea South Africa kufukuza wageni. Hii kwa upande wako imekaaje? Kwa sababu Tyla yeye hahusiki, yeye sio mwanasiasa, yeye ni msanii. Kwa upande wako labda imekaaje hiyo?
Ah, unajua bwana, mashabiki sio kwamba hawampendi Tyla, wanampenda sana, lakini unajua kuna ile kitu kinyongo, yaani mtu anaona okay, hawa nyumbani kwao walitufukuza.
Yeah. Wanampenda sana, wanampenda sana. Yeah. Yeah, yani kwa nini wanatufukuza? Tena wanatufukuza, wanatuambia tuondoke kama tulivyokuja, yaani hata kama ulichuma mali ziache.
Ehe. Ushaona eh?
Yeah.
Hawa walitufukuza nyumbani kwao, kwa nini sisi tumkaribishe?
Sure.
Eh. Na sio kwamba lengo ni kumuumiza Tyla, wanampenda sana, lakini lengo ni kuonyesha kwamba hatujapendezwa na iko kitu.
Yeah. Sana, sana. Hatujapendezwa. Sure.
Kwa hiyo kama nyinyi nchi yenu inataka wasanii wenu watembee waje na kwetu, basi inabidi na nyinyi mruhusu sisi tuje kwenu.
Yeah. Sahi, sahi, sahi.
Ndio kitu ambacho wamekionyesha.
Sahi, ila kwa maisha ya Afrika Leila, mimi nachoamini, yani Afrika tutaki kufika huko kwa sababu mimi natoka leo kwangu na kuja kwako, unaona natoka kwako na kuja kwangu.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa hichi ambacho kinaendelea, unaona sasa hivi sasa kama imeshafikia hatua hii ya wa Nigeria hawataki wasanii kutoka South Africa, ina maana hapa wanabidi wakae waangalie kitu cha kufanya, kwa sababu kuna wasanii ambao ama kuna mashabiki ambao ni wa Tyla ambao wanaishi Nigeria ambao walikuwa wanatamani na tayari labda tiketi tayari walikuwa washapanga bana, mimi tiketi nitanunua, alafu leo hii inakuja inatokea issue kama hii. Kwa hiyo kwa hii kitu ambacho kimetokea sio kizuri kwa upande wangu mimi, sijui kwa wengine, lakini sijui unanielewa.
Of course, sio kizuri kwa sababu kama msanii akifanya show ana connect na mashabiki zake na anaongeza wigo mpana wa kuwa creative kwenye kazi zake na wafuasi na kila kitu.
Sure. Sahi mafuansi, sahi, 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 sahi.
Kwa upande wake kuna kidogo anguko fulani, japokuwa sio la wazi, lakini kuna namna yani unaona, anyway, unajua hamna safari ambayo imenyooka hivi, lazima iwe na milima na mabonde, yeah.
Sure. Sahi, yeah, sahi, sahi leo. Yeah.
Lakini kwa upande mwingine pia mimi naamini South Africa kuna kitu wamejifunza, kwa sababu hata ilivyotokea ile jambo lile imeonyesha picha wazi kwamba kwenye uchumi wao wageni wamechangia kwa kiasi kikubwa.
Yeah. Sana sana sana, kwa sababu hata sasa hivi wenyewe wenyeji wanalalamika, kuna baadhi ya shule haziendi, sijui unanielewa, lakini tuachane nayo sisi tusimame upande wetu.
Yeah. Yeah.
Lakini lingine kubwa zaidi, tukienda kiduniani zaidi, Cristiano Ronaldo, Georgina Rodriguez wamedumu kwenye mahusiano takriban miaka 10.
Kaingia.
Leo kesho wanaenda kufunga ndoa. Ni ndoa ya aina gani? Yaani unapata picha gani? Kwa sababu Ronaldo tunamjua, Georgina tunamjua. Eh?
Okay, Cristiano Ronaldo yani ni mtu ambaye duniani mwenye ushawishi, mwenye nguvu, yani ana influence yake, yani ana kijiji chake.
Yeah. Ni mtu mwenye ushawishi. Sure. Sure.
Ushaona eh?
Yeah, Rela.
Lakini kitu kikubwa ambacho mimi nakipenda kwa Cristiano Ronaldo.
Yeah.
Ja, wewe unajua mimi sio mtu wa kufuatilia mipira.
Yeah, wewe una mpira wako.
Moshi ukorofi.
Yeah. Tuendelee Leila, tuendelee.
Yeah, mimi sio mtu wa kufuatilia michezo sana, lakini mtu akifanya vizuri anafuatilia, anaona okay, kafanya hiki, haya basi sawa.
Yeah. Sure. Yeah. Sure.
Lakini mimi kwa ambavyo namfuatilia Ronaldo, naona ni mtu ambaye hana makuu.
Yeah. Sure.
Ni mtu ambaye yani jamii inampenda sio kwa sababu ya kipaji chake, kwa sababu ya utu wake.
Ni sahi, sahi. Sahi, sahi, sahi.
Ronaldo alishawahi kufanya interview kadhaa huko nyuma, akasemaga kwamba mafanikio yake hayawezi kumbadilisha yeye.
Yeah. Sahihi. Afu pia tuwakumbushe watazamaji wetu wa Selphix Media.
Ushaona eh?
Ronaldo ukiachana na utajiri wake wote, ndo star ambaye hana tattoo yoyote kwenye mwili wake.
Kabisa.
Sijui unanielewa?
Hana tattoo.
Angalia mastaa wengi wa Ulaya. Messi ni star lakini ana tattoo. Ronaldo ni star lakini hana tattoo. Na hii imempelekea kuna baadhi ya yale matukio ya kijamii, kuchangia damu, kufanyaje. Ronaldo amekuwa ni mtu ambaye anajitolea sana.
Kabisa.
Lakini tukija kwenye mahusiano yake, tukumbuke Ronaldo na Georgina walikutana mwaka 2016. Sijui unanielewa? Na ilikuwa dukani tu, kwenye duka la nguo ambapo Georgina ndo alikuwa kama muuzaji. Sijui unaelewa. Kwa hiyo unaweza kuangalia toka 2010 mpaka leo wameweza kuishi kwenye mahusiano. Wana watoto watano. Japokuwa Ronaldo hajazaa watoto wote watano na Georgina, yeye kapata tu watoto wawili, lakini unaweza kuona kwamba Georgina aliweza kuishi na watoto wa Ronaldo wote kama watoto wake. Sasa hapo unaona nitampata wapi mama kama huyu ambaye anaweza kanilelea wanangu?
Kabisa.
Kwa hiyo kwa kitu ambacho anaenda kukifanya Ronaldo ni kikubwa, na sio tu kumuoa, bali kwenye hiyo harusi kuna mastaa kibao. Sijui unaelewa, sijui unaelewa Leila. Yaani kuna watu mpaka unajiuliza, hivi mimi nikioa watu kama wanaweza wakaja kweli?
Yeah, naelewa.
Eh?
Unajua nini Mushi?
Naam Leila.
Cycle iliyokuzunguka ama shughuli unazofanya ndo watu wako watakaokuja kwenye mambo yako.
Sure. Yeah. Sure. Sure. Ila
Leo hii Ronaldo aje kwako jamani, Mushi, utakuwa yani una connection naye gani?
kwa hiyo unataka kuniambia watakuja wakina Rama, wakina Islam ndo watakuja, au sio? Na kitu kingine ambacho nimekipenda, mtu kama Drake.
Eh. Mm.
Sijui unanielewa, mtu kama Rihanna, sijui unanielewa.
Mm.
Hawa ni wasanii wa hip hop, sijui unanielewa. Travis Scott ambaye naye atakuwepo. Ila mtu ambaye mimi angekosekana kwenye harusi ya Ronaldo, ningesema hii sio ya harusi, ni IShowSpeed.
Mm. Yani IShowSpeed kwanza, yule jamaa ni mtu ambaye ana, yani sijui tuseme ni zaidi ya upendo kwa Ronaldo, yani
Yaani ni mtu yeah. Yaani ile bana, hebu ngoja tusubirie kwa sababu hii harusi ni inafanyika tu kesho tarehe 1 mwezi wa 8 pia. Kwa hiyo tusubirie tuone hawa ma celebrity ambao wamealikwa, je, ni harusi itakuwa ya aina gani?
yeah. Mm.
Kwa sababu tunajua Ronaldo ni mtu mzito, Georgina ni mtu mzito.
Mm.
Kwa hiyo mimi naamini itakuwa ni bonge la harusi ambalo naweza nikasema hatujawahi kulishuhudia. Au unasemaje Georgina?
Shauri yako. Mimi sina kusema, mimi hapo naweza nikasema kwamba kitu kikubwa, Ronaldo sio mtu wa kujigamba.
Naam. Naam.
Kwa hata party yake vyovyote vile itakavyokuwa itaenda.
Sure. Sure.
Yani itabamba. Yani kama Diamond na Zuchu vile kimya.
Au sio? Au sio? Sasa huko ulipofika ni mbali sana. Lakini kubwa zaidi tukumbuke kinachomhusu Cristiano Ronaldo ndo binadamu wa kwanza ama binadamu namba 1 ambaye ana mafuasi wengi ama ana followers wengi kwenye mtandao wa Instagram. Kwa hiyo unaweza kaona.
Alafu ngoja kwanza nikwambie sio mafuasi.
Naam.
Ni wafuasi.
Okay, wafuasi, yani ndo binadamu pekee mwenye wafuasi wengi kwenye mtandao wa Instagram.
Yeah. Instagram.
Nimefurahi sana Leila kunirekebisha kwa maana tunajua hii ni Selphix Media, ulikuwa na mimi Joakim Moshi pamoja na hadi wakati mwingine.
Yeah. Leila Bakari. Bye bye.